Ameugua, Mungu akamtumia mjumbe. Ule mstari wa 5 akasema, anasema alimwambia Isaya arudi kwa Hezekia amwambie nimemponya ugonjwa wake na ninamwongezea miaka mingapi? 15 ya kuishi. Mimi nimeongezewa miaka, nimeongezewa miaka. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa kuwa miaka imeongezeka, sifahamu ni kiasi gani ambayo imeongezeka huko. Haleluya, haleluya! Tutamtumikia Bwana kwa nguvu zote, kwa nguvu zote. Zaburi 91 mstari wa 11 na wa 12. Zaburi 91 mstari wa 11 na wa 12. Neno la Mungu lasema, Zaburi 91 mstari wa 11 na wa 12. Imeandikwa, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako, mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Atakuagizia malaika. Nini ambacho Mungu alifanya katika ajali? Aliniagizia malaika. Bwana Yesu asifiwe. Aliagiza malaika, mikononi mwao walinichukua. Haleluya. Na sikujikwaa, sikujikwaa, sikujikwaa. Bwana Yesu asifiwe. Ukitafakari sana habari ya hiyo ajali, ajali hiyo ni kama tulikuwa kwenye tanuru la moto, lakini tumetoka salama. Ni kwa neema ya Bwana.
Gospel, gospelling.
Sasa kufuatia ajali hiyo, wakati niko kwenye lile lori tukisafiri kutoka kwenye eneo la ajali, tulipofika hapo nilikaa kwa maaskari wanisaidia kupata gari la kuja Morogoro. Wenzangu niliwaacha huko. Maaskari walikataa, lakini baadaye wakakubali. Nikiwa nimekaa pamoja na maaskari nasubiria kupanda usafiri, nikiwa njiani na nilikuwa nimekaa hapo, nilikuwa nikitafakari. Na baada ya kutoka Mikumi na kurudi Morogoro, tulitoka around saa 10 kasoro na kufika hapa saa 11 alfajiri. Nilifika nyumbani, sijawajulisha familia yangu kama nimepata ajali. Nilifika nikalala. Bwana Yesu asifiwe. Tukaamka asubuhi, sijawaambia. Wakapeleka watoto shule, sijawaambia. Baadaye nikaondoka, sijawaambia. Nikaenda hospitali, sijawaambia. Nikafanya x-ray, sijawaambia. Bwana Yesu asifiwe. Na siku hiyo kulikuwa na ratiba ya kazi kufanya mahali. Kwa hiyo wale ambao nilikuwa nimepanga nao kusafiri, nikawajulisha ya kwamba hatutaenda kwa sababu nimepata 1 2 3. Kwa hiyo wao ndio wakaanza kunifuatilia. Lakini pia kuna mtu mwingine naye alianza kunifuatilia. Kwa hiyo ilipofika kwenye saa 10, saa 9, saa 10, kuna watu wakaanza kuja nyumbani. Lakini watu wa nyumbani mwangu hawajui kama nilipata ajali. Bwana Yesu asifiwe. Na baadaye nikawaambia kilichotokea. Nimekaa, x-ray inaonyesha sina shida, ni maumivu tu nilikuwa nayo makali, na mpaka sasa bado yapo kidogo upande wa mbavu. Ule mkanda tuliokuwa tumefunga, kile kitendo cha kurushwa, mkanda unakuzuia usirushwe, una mechanism ya kukuzuia usiondoke. Kwa hiyo na wenyewe unakaza, ukitaka kuondoka mkanda unakaza. Kwa hiyo yale maumivu ya mkanda kwenye kifua na kwenye mbavu yalikuwepo na bado yapo kidogo, lakini nikapata muda wa kutosha kutafakari na Roho na Mungu Jisemeshe, ana kusudi gani na mimi? Ana kusudi gani na kanisa? Na ana ujumbe gani kwa ajili yako pamoja na watu wengine? Huo ndo nataka nikuletee. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndo nataka nikuletee. Jambo la kwanza, ujumbe kutokana na hizo ajali mbili, ajali ya Dodoma na ajali ya Mikumi. Jambo la kwanza, tunayo vita na shetani. Jambo la kwanza ambalo nataka ulitambue, tunayo vita na shetani. Fungua Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10 hadi wa 12. Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 10 hadi wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mstari wa 12, kwa maana kushindana kwetu sisi, hebu sema kushindana kwetu sisi, wapendwa, sio juu ya damu na nyama. Amina. Siku ile ulipoingia kwa Yesu, ulipoingia katika ufalme wa mwana wa Mungu, ulipohama kutoka gizani ukaingia nuruni, ulipohama kutoka mautini na kuingia uzimani, ulipohama kutoka ule utawala wa giza na kuingia kwenye nuru, kwa kuwa umehama, maana maandiko anasema naye alituhamisha kutoka utawala wa giza na kutuweka katika utawala wa nuru. Usifikiri ya kwamba kwenye ule ulimwengu ulikohama, kwenye ule ulimwengu ulikoondoka, wamenyamaza au wamefurahi. Kwa namna moja ama nyingine, kuna vita, kuna mapambano, kuna namna wanavyofuatilia. Lakini wanafuatiliaje? Si kwa damu, si kwa nyama, bali ziko falme, bali wako wenye mamlaka, bali yako majeshi ya pepo wabaya, bali wako wakuu wa giza. Hao ndio tunaopambana nao, na kwa namna moja ama nyingine.
Mungu alimuuliza una nini mkononi? Musa akasema nina fimbo. Kaambiwa tupa chini. Alipotupa chini, ile fimbo ilibadilika ikawa nyoka. Haleluya. Mungu akamwambia shika tena. Alipoishika ile fimbo ile nyoka ikabadilika ikageuka tena ikawa fimbo. Walipokwenda mbele ya Farao, Farao akataka muujiza. Musa akasema, mbona tumepractice muujiza pamoja na Mungu? Bwana asifiwe. Ngoja tukuoneshe show hapa. Musa akapiga chini fimbo, fimbo ikabadilika kuwa nyoka. Farao akasema, mna muujiza hapa tu. Bwana asifiwe. Mnako hapa tu, mnako hapa. Naye akaita waganga na wachawi. Sikiliza, aliita waganga na wachawi, nao walifanya muujiza, walifanya muujiza, nao walibadilisha vile vile. Ingawa kilichotokea baadaye, ile fimbo ya Musa, hebu sema fimbo ya Musa ilibadilika ikawalamba wale nyoka, wakaisha wote. Maana yake ni miujiza ya kimungu huwa ndio miujiza, huwa ndio miujiza. Maana kuna watu wengi pia katika maisha yao huwa wanatafuta shortcut. Wanapoona Mungu hajatenda, wanaenda kutafuta muujiza kwa shetani. Sikiliza, muujiza wa shetani una expire, una expire, una expire. Muujiza wa shetani una limit, muujiza wa shetani una kikomo, lakini ule wa Mungu ni wa kudumu. Sema amina. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la kwanza, kumbuka tunayo vita. Mkristo kama Mkristo ni lazima swala la maombi liwe sehemu ya maisha yako, sio kusubiri usukumwe, sio kusubiri uambiwe. Maana wakati mwingine shetani anapokuwinda hawindi kundi la watu, anamuwinda mtu mmoja. Siku ile kama ni kuondoka, ningeondoka peke yangu. Amina. Anakuwinda wewe kama wewe as an individual. Na kwa hiyo swala la maombi na swala la uhusiano wako na Mungu, saa ingine sio mpaka uende ukapate kibali kwa mtu, wewe mwenyewe. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili la kujifunza, maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana. Maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana. Our life in this world, they are short. Maisha yetu ni mafupi sana. Kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 14, Ayubu sura ya 14, Ayubu sura ya 14, ule mstari wa kwanza na wa pili.